Rubaba TV.
Kwa jina naitwa Lilian Chami.
Mm.
Nina shamba la urithi wa babu yetu Shirinjoro maili 6.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sasa iko hivi, mimi nalalamikia uwekwaji wa beacon. Kwanza beacon zimewekwa bila taarifa. Sikuwa na taarifa yote kwamba kuna beacon inawekwa au kuna watu wa bonde la Pangani.
Mm.
Nimekuja kupewa taarifa asubuhi, kupigiwa na mwananchi. Nafika nakuta na miti walishaotesha shambani. Mimi shamba langu pale walikopimia mimi mita 60 wamekula karibu nusu ya shamba. Na ile mita 60 wamepima kwenye dimbwi la maji, sio kwenye chanzo cha maji. Lakini wenyewe watu wa Pangani wanasema ile ni nini? Dimbwi la maji, ni chanzo cha maji. Kwa mimi ninachokiomba, kwa sababu ile shamba tumekuwa pale, tumefuga pale, si ndio hivyo? Ni miaka na miaka. Alafu mbaya zaidi walishapitisha sheria, wakaeka mawe upimaji, wakaonyesha mwisho wa barabara na tukatengeneza barabara ya utawala. Kwa hiyo kulikuwa hakuna communication huku, haturuhusi kuruka na wao hawaruhusi kufanyaje kuruka huku. Sasa tunachokisema, hata kama bonde la Pangani wameamua kwa kufanya hivyo, si ndio hivyo? Je, kulikuwa kuna negotiation ya aina yoyote? Tulikaa tukazungumza hilo jambo? Kulikuwa hakuna mawasiliano. Mimi ninachomuomba Mama Samia alitizame hili jambo kwa macho mawili. Mimi kama mimi, ile eneo alilochukua sina hata pa kuotesha tena mahindi, wala sijui watoto au wajukuu watakula nini. Naomba tu mama aliangalia hili swala kwa jicho la pili, aangalie nini kifanyike. Kama ni kweli wanahamishwa, basi waangalie watu tupate fidia. Hilo ndo nalomuomba mama.
Latifa Beda walikuja tu wakapima, tulikuwa sisi tujaambiwa, wakaja tu wakapima huko kote huko. Walipopima nikaona wameweka bikoni siku ya Jumapili. Walivyoweka bikoni siku ya Jumapili, Jumatatu ndo akaweka bikoni na kuotesha miti. Wakasema tutakuja tutang'oa hili nyumba na jenereta. Nyie mnatakiwa muhame.
Wamewapa muda gani?
Siku 90.
Mimi naitwa Ali Mushi. Namweleza kwamba kuna wakina mama, kuna watoto, kuna watu wazima.
Hawa waliachiwa haya mashamba kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Wapo ambao wanakuambia sisi tunaambiwa tutaondoka, hatulipwi fidia. Sidhani kama suala la fidia kwenye nchi hii lipo. Hicho ni kitu cha kwanza. Kuwalipa fidia ni wajibu wa serikali baada ya majadiliano. Na baada ya majadiliano ninasema hivi kwa sababu tunao chemchemu nyingine ya Shiri ambayo ndio ina apply maji mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Moshi Manispaa na vijiji vinavyoambatana. Hii chemchemu nadhani kwenye mwaka 96 au 2006 ilipofanyiwa maboresho, hawa watu waliokuwa wanaizunguka chemchemu ile walilipwa fidia, ndio wakaweza kuondoka na kuruhusu kuongezeka kwa eneo. Sasa ninahoji, ninaomba wanisaidie watu wa misitu na watu wa Pangani.